Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayekukaribisha hapa tena ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida. Niko hapa kukuletea mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo lenye kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Na kushukuru sana wewe ambaye umekuwa mwema na mwaminifu sana kufuatilia mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Najua si wewe isipokuwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndiye anaendelea kufanya na kuweka msukumo wa kuendelea kufuatilia somo hili. Naomba nizungumze tu jambo moja ya kwamba ikumbukwe ya kwamba pengine mtu anaweza kadhani labda kuanzishwa kwa chaneli hii ni kwa sababu ya kuhitaji followers, subscribers na kuwa na wafuasi wengi. Hapana, lakini nia ambayo Mungu anatamani iwe ya kwanza mahali hapa ni kusikia neno la Mungu lenye kujenga na neno la Mungu lenye uzima. Na nia ni kutafuta moyo wa mtu mmoja ambaye amepotea na kurejesha, lakini pia kuendelea kulijenga kanisa la Mungu, maana huduma na karama zimetolewa kwa nia na kusudi ya kulijenga kanisa la Bwana na wala sio kupata faida. Kwa hivyo mtu asidhani ya kwamba pengine niko hapa kwa nia ya kupata wafuasi wengi, labda followers, subscribers na kuanza kulipwa. Hapana, bali ninachotamani hasa ni watu waweze kulisikia neno la Mungu la kweli, maana katika kizazi hiki neno la Mungu limekuwa likigoshiwa sana na watu wamekuwa wakitamani mafundisho laini na kujitengenezea walimu wao wenyewe. Na ndio maana hata mimi ninaposimama hapa sisimami kwa msingi wa dhehebu au dini fulani, bali ninamwakilisha Yesu Kristo katika kuisema kweli. Mungu akubariki sana, endelea kufuatana nami katika mafundisho mengi ambayo yatakuwa yakiendelea kuwepo mahali hapa, lakini nikuombe pia uwe mwepesi wa kusambaza mafundisho haya ili yawafikie watu wengi wakajengwe na kupata kuondolewa elimu ya uongo ambayo inaendelea kufundishwa na walimu wa uongo ambao wamejiingiza kwa siri. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 6 ya mafundisho haya, na nipende tu kusema siku ya leo tutakwenda kumaliza somo hili na hatimaye Bwana atatupa sehemu ya kuweza tena kupata somo lingine ambalo litatupa wigo mpana wa kuendelea kujifunza maneno ya Mungu yenye uzima. Nipende kumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako na uweza wako na mamlaka ambayo bado unaendelea kuachilia katika madhabahu hii. Nakushukuru Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, Mungu wangu ambaye Bwana umenipa neema ya kuwa na usemi katika kinywa changu ili kuweza kuzungumza na mtu mmoja mmoja kwa habari ya kweli yako. E Mungu Yesu Kristo, endelea Baba kuachilia uwepo wako na nguvu yako na damu yako itakasayo ikaendelee kutusaidia. Yesu, kweli hii ikasaidie wengi, lakini Bwana ukaendelee kunitumia kama chombo, maana mimi ni mtumwa nisiye na faida mbele zako, bali Bwana utukufu na enzi na adhama na heshima vikurudie wewe Mungu muumba mbingu na nchi. Tazama Bwana, tunapokwenda kujifunza somo hili, utukufu wa jina lako ukawe pamoja nasi. Achilia hekima na maarifa na Roho yako Mtakatifu akawe mahali hapa kunisaidia na kuniongoza katika utukufu wa jina lako. Fungua masikio ya kiroho ya wasikilizaji na watazamaji na masikio yao ya ndani, e Bwana, na macho yao akapate kuona, yakatiwe nuru na utukufu wa jina lako ukaweze kudhihirika maishani mwao. Tazama Bwana, umeachilia kweli yako mahali hapa na utukufu wa jina lako umekwenda kudhihirika. Pokea sifa na utukufu, kwa maana uko mahali hapa. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kwa siku ya leo tutakwenda kumalizia sehemu yetu ya 6. Tumetazama sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, na hatimaye leo tunakwenda kumalizia sehemu ya 6 ya somo hili la jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Ndani yake tumekuwa na vipengele vingi ambavyo vimekuwa vikitupa neema ya kuendelea kufahamu kwa upana na ukubwa ni kwa namna gani na kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafahamu watu ambao wanafundisha elimu nyingine ambayo haitokani na Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo nia na lengo ni kuendelea kulijenga kanisa, lakini kuendelea kufungua mwanga na kuweza kujua ya kwamba unapotumika au unapotumikia au madhabahu uliyojiungamanisha nayo ni madhabahu ya jinsi gani, kwa sababu sio kila mtu anayelitaja jina la Yesu basi ni kweli anamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuendelea na kipengele ambacho kinasema jinsi shetani anavyotumia neno kudanganya. Jinsi shetani anavyotumia neno kudanganya. Ndilo somo ambalo tutakwenda kuwa nalo, na hili litatuhitimishia sehemu yetu hii, lakini mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo lingine. Kwa hivyo usidhani labda ya kwamba kutokana na somo hili kuisha basi itakuwa ni mwisho wa uwepo wa masomo mengine, bali yapo masomo mengi tu ambayo Bwana amekwisha yaandaa tayari, na lakini Bwana ni mwaminifu pia, anaendelea kuleta masomo mengine ambayo yatalijenga kanisa lake. Yako mafundisho ambayo pengine itakuwa nia ni kuokoa roho za watu ambao bado hawajamwamini Yesu, lakini yako mafundisho mengine ambayo yanaenda moja kwa moja kwa kanisa la Mungu ambalo linasema limeshampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini bado kuna mienendo ambayo Bwana anatamani kushughulika na watu wake. Kwa hiyo usishangae ya kwamba masomo haya yakaja ndani ya kanisa, lakini mengine yakawa ni kwa ajili ya kuokoa nafsi ya mtu mmoja ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo. Jinsi shetani anavyotumia neno kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viwango tofauti vya udanganyifu ambavyo shetani anavitumia. Viko viwango tofauti tofauti vya udanganyifu ambavyo shetani anavitumia, kama jinsi ambavyo tumekwisha kutazama huko nyuma ya kwamba ikiwa kama Mungu anaweza kufanya miujiza na ishara na kuponya, hivyo na shetani pia anaweza akatumia miujiza ya namna ya mfano wa Mungu anayotumia kwa nia ya kudanganya. Lakini kuna viwango tofauti vya udanganyifu ambavyo shetani anavitumia. Lakini kiwango cha juu kabisa ni pale anapotumia neno la Mungu tofauti na kile Mungu alichomaanisha. Shetani anaweza akatumia viwango tofauti tofauti kudanganya, lakini kiwango cha juu ambacho shetani anakitumia hata sasa kupotosha watu na wengi ni pale anapotumia neno la Mungu tofauti na kile Mungu alichomaanisha. Na katika masomo yetu ya nyuma tumejifunza, tunasema ya kwamba shetani hawezi kufanya kazi nje na neno, anafanyia kazi kile ambacho neno linasema. Na kazi ya shetani ni kupindua maana ya neno halisia linavyozungumza. Kwa hiyo kiwango cha juu ambacho shetani anakitumia ni kudanganya kwa kutumia neno, na anafanya hivyo akipotoa maana halisia ya kile Mungu alichomaanisha. Lakini pia shetani anaweza kuongeza au kupunguza neno kwa kusudi la kudanganya. Hili tunalithibitisha hata katika maandiko ya kwamba shetani anaweza kuongeza au kupunguza neno kwa kusudi la kudanganya. Hebu tutazame mfano huu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 4. Sote kwa pamoja tunafahamu udanganyifu mkubwa ambao Adamu na Eva waliweza kupata kutoka kwa shetani. Na tunaona ya kwamba shetani hapa alitumia neno lile lile ambalo Mungu alikuwa akizungumza na kina Adamu, lakini aliongeza au kupunguza kitu fulani ambacho kilipelekea hatima ya Adamu na Eva kuwa tofauti na vile Mungu alivyokuwa amesema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5, neno la Bwana linazungumza linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hapa tunaona ya kwamba Mungu alipomuumba Adam akamweka katika bustani ya Eden, akampa maelekezo ya kwamba matunda ya mti katika bustani hii yote mnaweza kula, lakini uko mti ambao hamtaruhusiwa kuula, kwa sababu mkila mti ule, matunda ya mti ule, hakika mtakufa. Lakini tunaona ya kwamba shetani anakuja kutoa maelekezo kinyume na vile ambavyo Mungu alikuwa amezungumza. Na ukisoma katika mstari wa 4 anazungumza, anasema nyoka akamwambia mwanamke, alizungumza na Eva sasa, anamwambia hakika hamtakufa. Lakini kule Mungu alikuwa amesema hakika mtakufa. Kwa hiyo tunaona shetani anapunguza neno ambalo Mungu alikuwa amelisema na ametoa maelekezo kwa Adamu ya kwamba mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtakufa. Lakini huku shetani anasema mtakapokula matunda ya mti huu hakika hamtakufa. Na tena anaendelea kuongeza, anazungumza, anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Tunaona ya kwamba shetani hapa alipunguza au kuongeza kitu kidogo cha kusema ya kwamba hamtakufa. Lakini mambo yote ambayo shetani alizungumza huku yalikuwa ni ya ukweli, kwamba Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Ni kweli, baada ya kula tunda walifumbuliwa macho, nao wakaanza kujua mema na mabaya. Lakini aliongeza au kupunguza kitu kidogo tu ya kwamba hamtakufa. Na kitu hiki ndicho kilichotugharimu hata sasa. Tuna dhambi ya asili ambayo mababu zetu na mababa zetu waliitenda tangu zamani, na ndiyo maana ikapelekea kuondolewa katika sehemu ya kwanza ambayo tulikuwepo na Mungu aliyoitamani.
Kwa hiyo utaona ya kwamba shetani anaweza kuongeza au kupunguza neno kwa kusudi la kudanganya. Asilimia kubwa shetani huzungumza kweli, lakini kweli yenye lengo la kupotosha. Na ndani ya kweli hiyo shetani huongeza uongo mchache ambao mtu asipogundua basi anaweza akajikuta anaenenda katika njia ambayo akidhani ya kwamba yeye njia anayoendea ni njema, lakini kumbe ni njia ya upotevu. Na ndivyo ilivyo hata kwa watumishi wa uongo na manabii wa uongo. Wanatumia neno kufundisha, lakini ndani yake kuna kitu ambacho wamekificha. Wanazungumza kweli, watakuhubiria neno, na wakati mwingine watasema acha dhambi, lakini uwe na uhakika ya kwamba hata kama atazungumza acha dhambi, hatakuwa na uwezo wa kukuambia uache dhambi gani, isipokuwa atakuwa anakuambia tu tunatakiwa kuwa watakatifu, lakini hakuelekezi ya kwamba njia sahihi ya kuwa mtakatifu ni ipi na niache dhambi gani. Maana uwe na uhakika ya kwamba mtumishi wa Mungu yeyote anayepewa neno ni lazima Mungu atakuwa amempa neno lililokamilika. Atakaposema dhambi, acha dhambi, ina maana Mungu atakuwa amemwelekeza ya kwamba ndani ya kanisa hili kuna dhambi hii na hii inanichukiza, kwa hiyo waambie watu wangu waweze kuacha. Mungu hawezi kumpa mtu tu kwamba acha dhambi halafu asimwambie kwamba acha dhambi gani. Maana kuna mambo mengine na matendo mengine ambayo kanisa linayatenda ni dhambi, lakini halijaweza kufunuliwa ya kwamba ni dhambi. Na ndio maana yupo Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha, na ndivyo Yesu alivyozungumza ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Yaani atazungumza kwa ukaribu ndani ya mioyo yetu na kutuambia ya kwamba dhambi ni nini. Maana kuvuta sigara hakujaandikwa katika Biblia, lakini hata sasa tunajua ni dhambi. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yupo na anatusaidia na anatuongoza. Na Roho Mtakatifu humwongoza mtu kwa kadri na kusudi na neema ambayo mtu huyo ameibeba. Kwa hiyo utagundua kwamba kanisa la sasa linatumia akili na maarifa ya kibinadamu na mapokeo ya theolojia hata katika mambo ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa aingilie kati, na watu wamemkataa Roho Mtakatifu, wanatamani kuenenda kwa akili zao. Wanazungumza ya kwamba Mungu haangalii mwili, lakini ukweli ni kwamba hawajampa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yao ya kuweza kuongoza. Na Roho Mtakatifu anapomwongoza mtu humkamilisha mtu. Yako mambo mengi ambayo tunayatenda tukijua si dhambi, lakini kwa sababu tumemdidimiza Roho Mtakatifu, basi ameshindwa kuzungumza ndani ya mioyo yetu, na hatimaye tunafuata akili zetu na fahamu zetu wenyewe. Unapompatia Roho Mtakatifu nafasi ndani ya moyo wako, anakuongoza na kukutia katika kweli yote. Kumbuka, sio kila kitu kimeandikwa katika neno, na ndio maana akawepo msaidizi ambaye atatusaidia kutukamilisha. Kwa hiyo shetani anaweza kuongeza au kupunguza neno kwa kusudi la kudanganya, na hili tunaliona hata hapa kwa Adamu na Eva. Shetani aliweza kutumia neno lile lile ambalo Mungu alilisema, lakini akabatilisha maana ya kwamba hamtakufa, na hatimaye tunaona wakapokea ushawishi wa kula tunda, na hatimaye matokeo yake yakawa ni haya tunayoyaona katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo shetani alipokuwa anamjaribu Yesu pia alitumia neno la Mungu. Shetani alipokuwa anamjaribu Yesu pia alitumia neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 5 hadi wa 6. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Naomba hasa nisome huu mstari wa 6. Anasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Angalia sasa, huyu ni shetani anatumia neno la Mungu. Shetani hajaokoka, labda niseme hivyo, na ninazungumza shetani nikiwa nahusianisha hasa na watumishi ambao wanatumika na shetani, maana nabii wa uongo au mtumishi wa uongo nyuma yake anamtumikia shetani. Yaani yeyote unayemwona hapa katika ulimwengu yuko katika falme mbili. Jambo la kwanza, pengine yuko katika ufalme wa Mungu, au jambo la pili, pengine yuko katika ufalme wa shetani. Kuna falme tu mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kwa hiyo hata hawa manabii na watumishi wa uongo, ina maana wako katika ufalme wa shetani na wanatumika katika ufalme huo. Ina maana sehemu yoyote penye ufalme, ina maana kuna mtawala. Ufalme wa nuru anatawala Mungu, yani Yesu Kristo. Ufalme wa giza anatawala shetani.
Na ndio maana shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Kwa hiyo tunaona hapa shetani anasema kwa maana imeandikwa, anamjaribu Yesu kwa neno. Anasema kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa haya maneno yaliyoandikwa yako katika Biblia, na haya tunayasoma katika Zaburi ya 91 na mstari wa 10 hadi 12. Tunaangalia, je, haya maneno aliyozungumza shetani yalikuwa yametoka wapi? Ni katika neno la Mungu, na katika Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi 12 neno la Bwana linazungumza, linasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo tunaona kumbe shetani alizungumza neno linalotoka katika Zaburi ya 91 na mstari wa 10 hadi 12. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba je, kwa sababu shetani amezungumza neno la kweli, anayejaribiwa ni Yesu, na shetani anatumia neno, na tena neno la kweli ambalo Mungu ameliandika na ameliamuru ya kwamba itakuwa hivyo. Sasa swali ni kwamba je, Yesu ajirushe kwa sababu Mungu amesema ya kwamba atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe? Utagundua ya kwamba ni hapana. Sasa ndicho kitu ambacho hata watumishi na manabii wa uongo wanakifanya. Na usije ukamwamini mtumishi kwa sababu anasoma maandiko, kwa sababu anatumia neno, kwa sababu anatumia Biblia. Na kumbuka tulisema katika Mathayo 7:15 na 16 ya kwamba wamekuja au wanakuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ikiwa kama wamevaa mavazi ya kondoo, ina maana hawatakuja wameshika Biblia nyingine, isipokuwa watakuja na wao wakiwa wameshika Biblia na wakisoma neno la Mungu la kweli na wakihubiri madhabahuni, na wakati mwingine hata wakikemea dhambi. Lakini nia ni nini? Nia ni kutengeneza uaminifu ya kwamba waaminike ya kwamba wanatumika na Mungu, lakini kumbe hawatumiki na Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunaona shetani alipokuwa anamjaribu Yesu pia alitumia neno la Mungu. Kwa hiyo ile kusema ya kwamba neno linasema atakuagizia malaika wakuchukue haina maana ujitupe chini. Ndio maana inatakiwa tuwe na uwezo wa kumwomba Bwana atusaidie, Roho Mtakatifu awe ndani yetu, au tuweze kuwa na uwezo wa kupima na mtumishi yoyote kuzungumza, kusema neno. Na ndio maana Yesu anazungumza, anasema si kila nitajae jina la Bwana atakayemuona Mungu au atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo hivi ilivyo. Ni wengi sana ambao wanamtaja Yesu, wanasoma maandiko, anajua Mathayo 2 nasemaje, lakini hauishi uhalisia. Nia ni nini? Anatengeneza kweli ambayo inapotosha, na nia yake ni kukokota wengi. Ibilisi anapokuja anataka kumwangusha mtu, usoni anakuwa ni mzuri, lakini nyuma yake anakokota maelfu ya watu na kuwadumbukiza katika shimo. Kwa hiyo watumishi wanaohubiri injili ya pesa wanatumia maandiko kudanganya watu. Wanakusomea kabisa andiko linasemaje na Mungu amesemaje, lakini wana nia ndani yake ambayo tuendelee kuitazama ya kwamba nia yao inakuwa ni ipi. Kwa hiyo watumishi ambao wamejiingiza kwa siri, wanaohubiri injili ya mafanikio, wanaohubiri injili ya kubarikiwa, wanaohubiri injili nyingine ambayo Paulo alisema katika Galatia 1:6, na ikiwa kama kuna mtu awe malaika mbinguni atakayekuja na kuhubiri injili nyingine na alaaniwe. Hao ndio ambao tunaozungumza hapa. Hawa watu wanatumia neno la Mungu na wanatumia maandiko kudanganya watu. Hebu tuangalie mfano. Watu hawa au injili ya kubarikiwa na kufanikiwa ambayo imekuwa ikihubiriwa ya kwamba pokea majumba, ya kwamba utabarikiwa, ya kwamba pokea hiki, ya kwamba umebarikiwa. Zinatoka tabiri nyingi ya kwamba wiki hii itakuwa ni hivi, toa sadaka yote, sijui tuma fedha hii. Na isitoshe fedha inayotumwa ni tofauti na mtu anayeipokea, na tunaona ya kwamba mtu huyu anayeambiwa barikiwa, kule kubarikiwa hakuji maishani mwake kama jinsi ambavyo pengine mtumishi anayemwambia barikiwa mafanikio aliyo nayo. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba tatizo ni nini? Ni kwa sababu kila kitu katika Biblia au kimungu kina kanuni. Iko kanuni ya kubarikiwa, ya kwamba ukitaka baraka za Mungu unatakiwa uzipate katika mfumo gani. Huwezi ukawa na dhambi halafu ukahubiriwa kubarikiwa na ukabarikiwa, kwa sababu Mungu anambariki mtu ambaye ni mcha Mungu, yani mtu anayenenda katika haki. Sasa kwa mfano tuangalie kanuni ya kubarikiwa kimaandiko inakuwaje? Kanuni ya kubarikiwa kibiblia na kimsingi wa kweli wa neno la Mungu ni kutii kwanza. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu ameiagiza katika maandiko. Kanuni ya kubarikiwa kibiblia au kimungu na yule Mungu wa kweli Yesu Kristo aliyekuja, tunabarikiwa ikiwa tumetii kwanza. Hauwezi ukabarikiwa ikiwa haujatii. Sasa tunajiuliza, tutii nini? Kutii neno la Mungu ina maana kuenenda katika utakatifu na kuishi katika haki na kufuata amri za Mungu zinazungumza nini, na Mungu anahitaji uishi maisha gani yenye kumcha yeye na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine yote tunazidishiwa. Kwa hiyo kanuni ya kubarikiwa ni kutii kwanza. Hebu tuangalie kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na mstari wa kwanza hadi wa 13. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 13, lakini mimi nitasoma maandiko ya kwanza tu, mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma tu hapo. Neno la Bwana linasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa naomba nikutazamishe mambo machache ambao Mungu ametoa kanuni kabla hajaachilia baraka ambazo ameendelea kuzitaja, ya kwamba utabarikiwa mjini, mashambani, utabarikiwa wapi. Ameanza kwanza kutoa maelekezo ya kwamba baraka hizi zitafuatana na watu wa namna gani. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, ina maana utakaposikia sauti ya Bwana na kufanya kama sauti ya Bwana inavyokuagiza Mungu wako kwa bidii, tena sio kwa ulegevu, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Ina maana Mungu atakutukuza ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yote anayokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kutii sauti ya Bwana na kusikia na kufanya yale yote ambayo Bwana anataka uweze kuyafanya. Na ndipo hapa tunaona mstari wa pili anasema, utakapokwisha kusikia maagizo na sauti, ndipo na baraka hizi zote zitakujiria. Ina maana baraka hizi zote ambazo Mungu anakwenda kuzitaja hazitakuijiria ikiwa kama hautasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza maagizo yake na kuyafanya. Kwa hiyo baraka hizi zitafuatana na wewe. Andiko anasema na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa tujiulize ya kwamba wote wanaohubiriwa kufanikiwa, kubarikiwa, je, wamekwisha faulu kuisikia sauti ya Bwana tena kwa bidii, kutunza maagizo ya Bwana na kuyafanya? Kwa sababu tunaona ya kwamba matokeo yake ni watu wanahubiriwa tu kubarikiwa, lakini bado hawajasikia sauti ya Mungu kwa bidii ya kwamba Mungu humbariki mtu ambaye ni mtakatifu. Mungu humbariki mtu ambaye amekwisha ishinda dhambi. Mungu humbariki mtu ambaye anafuata neno la Mungu. Maagizo ya Bwana ni neno la Mungu. Neno la Mungu linakuagiza uenendeje, hivyo ndivyo unavyotakiwa kuenenda. Neno la Mungu linakuagiza ya kwamba usitende dhambi hii, wewe unatenda na bado uko gizani na bado unamtegemea usimtegemee mwanadamu. Wewe bado unamtegemea mwanadamu anayekuhubiria ya kwamba utabarikiwa. Hapana. Kwa hiyo msingi wa Mungu wa kubarikiwa ni kutii kwanza, ni kutii kwanza. Ndivyo anavyozungumza hata katika Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa 20. Nianzie mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ina maana kama ukikubali na kutii maagizo ya Bwana, kila anachokisema, utakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ikumbukwe ya kwamba Bwana amelikuza neno lake, amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Neno la Mungu ni kama ndege anavyonaswa katika mtego. Ndiyo maana Mungu haachi kufanya jambo unalolitaka au ulilomwomba, ikiwa kama unafuata maagizo ambayo anataka uyafanye. Na ndio maana Daudi anazungumza kwamba tangu kijana hata sasa nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Hajasema sijawahi ona mtu ameachwa, anamtaja ya kwamba ni mtu wa namna gani ambaye hajawahi ona ameachwa, yaani mwenye haki. Kwa hiyo utagundua ya kwamba shetani anachofanya, anaondoa kipengele cha kutii maagizo ya Mungu, halafu anahubiri kubarikiwa. Sasa jiulize ya kwamba yule anayekuhubiria kubarikiwa, kufanikiwa, kupokea vitu vikubwa, anakufundisha kumtii Mungu kwanza? Utagundua ya kwamba hapana. Anachokifanya, anaondoa kipengele cha kutii, halafu anakuhubiria Bwana amesema utabarikiwa huku. Anaondoa kwanza kuyashika maagizo ya Mungu na kuyafanya. Na hata shetani mwenyewe, maandiko yanazungumza katika waraka wa Yakobo. Wacha nikusomea andiko hili alafu nikutazamishe tafsiri yake na jinsi ambavyo Mungu anataka tuweze kumwelewa. Mnakuta mambo mengine Mungu hatupi. Maandiko yanasema nanyi mnaomba kwa sababu mnaomba vibaya. Tunaombaje vibaya? Tunaomba kwa tamaa zetu, tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na vile ambavyo Mungu ameagiza tuweze kufanya. Ukimtii Mungu tu, ya kwake utayapata na yatakuja tu, hata kama usipomuomba, kwa sababu umetimiza kanuni ya kutii. Yakobo ile sura ya 4 na mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mstari wa 7 anatufundisha kitu kikubwa hapa. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kabla haujampinga shetani, unatakiwa umtii Mungu kwanza. Ina maana shetani anamkimbia mtu ambaye amekwisha mtii Mungu. Na ndio maana unakuta wengine wanasema sasa tunampinga shetani. Kumpinga shetani ni kupi? Kumpinga shetani ni kumtii Mungu kwanza. Unapomtii Mungu automatically unakuwa umempinga shetani. Sasa huwezi ukampinga shetani ikiwa bado haujafanikiwa kumtii Mungu, kwa sababu ili uweze kumpinga shetani lazima uwe katika ufalme wa nguvu ambao unatofautiana na nguvu zake. Unawezaje ukampinga shetani ikiwa bado wewe ni wa giza? Unawezaje kumpinga shetani ikiwa bado wewe uko katika dhambi? Ndio maana shetani anakucheka. Yaani ukimtii Mungu, ukakubali kuwa mtakatifu, ukakubali kuacha dhambi, ukakubali kukaa katika kweli ya neno la Mungu, automatically tu shetani hatakuwa na nafasi katika maisha yako, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyo ambaye ni shetani. Ndio maana hata mstari wa 8 anasema mkaribieni Mungu. Yaani jambo la kwanza lazima udevelop a strong relationship kati yako na Mungu, ndipo shetani asiweze kutawala maisha yako. Hauwezi ukang'ang'ana kumpinga shetani ikiwa bado haujafanikiwa kumtii Mungu. Na ndivyo hawa watumishi wa uongo na manabii wa uongo na shetani mwenyewe anaondoa kipengele cha kutii kwanza, anakwambia sasa tunakwenda kumpinga shetani, ndipo mtafanya maombi ya nguvu ya kutoka jasho. Lakini kumbe jambo lilikuwa ni moja tu, mtiini Mungu, shetani mtakuwa mmempinga. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na maana kazi ya kumkaribia Mungu ni ya mwanadamu. Mungu yupo tu anasubiri umkaribie. Kwa kadri unavyomkaribia ndivyo na yeye anavyokukaribia. Kwa kadri unavyoenda mbali naye ndivyo na yeye anavyoenda mbali na wewe. Kwa hiyo usisubiri Mungu akukaribie, bali kazi ya kumkaribia Mungu amepewa mwanadamu. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo kumkaribia Mungu na kumtii ni kupi? Ni kutakasa mikono yetu sisi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yetu sisi wenye nia mbili. Tutakapoisafisha mioyo yetu sisi tulio na nia mbili, tutakapoitakasa mikono yetu sisi wenye dhambi, basi Mungu atatukaribia. Kumbuka hata Isaya 59 anasema, tazama mkono wangu si mfupi hata usiweze Kuokoa, wala sikio langu si zito. Mungu si kiziwi hata asisikie maombi yetu. Lakini dhambi zenu, dhambi, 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 dhambi inamfarakanisha mtu na Mungu. Giza inamfarakanisha mtu na Mungu. Utaomba leo na kesho, lakini bado kama hujafanikiwa kuishinda dhambi, bado Mungu hatakuwa na garantii ya kuweza kuyasikia maombi yako. Kwa hiyo shetani anachofanya, ndugu zangu, ni kuondoa kipengele cha kutii maagizo ya Mungu, halafu anakuhubiria kubarikiwa. Maandiko yanasemaje pia katika Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 33? Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33, neno la Bwana linazungumza linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote tutazidishiwa ikiwa tumeutafuta kwanza. Kipaumbele cha Mungu ni kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa. Ina maana unaweza kugundua ya kwamba hatujafanikiwa kuzidishiwa au haujafanikiwa kuzidishiwa katika yote unayoyatafuta, kwa sababu kipaumbele chako hata sasa sio ufalme wa Mungu kwanza. Na maandiko ni kanuni na ni kama formula ya kwamba ili moja jumlisha moja ni mbili. Usipochukua kijiti kimoja ukajumlisha kimoja ukapate mbili, ukachukua viwili ukajumlisha viwili ukadhani utapata moja, ni sawasawa na neno la Mungu. Ni kanuni, liko katika principle. Usipoenenda katika kanuni hiyo, ni ngumu sana kuweza kumpata Mungu na kupata kila ambacho Mungu amekiagiza. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni kutafuta ufalme wake kwanza. Anaposema tutafute ufalme hamaanishi tusifanye kazi, anamaanisha kipaumbele cha kwanza ni ufalme wake ujengeke ndani yetu, tumjue yeye, tuwe na uhakika na yeye kwanza, na hayo yote Mungu atatupa tu, maana anajua. Na mimi nikutazamisha ya kwamba hata kama unafanya kazi ngumu kiasi gani, hata kama una duka lako, una gari lako, una vitu vyote, biashara yako nzuri namna gani, uwe na uhakika ya kwamba vyote hivyo ni Mungu ndiye amekupa. Unaishi kwa neema tu, hauishi kwa sababu unafanya kazi, hauishi kwa sababu una kazi, una nyumba, una biashara. Unaishi kwa sababu Mungu ameamua uwepo. Na ndio maana yule tajiri ambaye alivuna akaweka katika ghala akasema sasa ni wakati wangu wa kula, maandiko yanasema mpumbavu wewe, leo usiku ninaitaka roho yako. Kwa hiyo tunaishi kwa neema, neema ya Mungu ndiyo inayotusaidia. Ikiwa ni hivyo basi, tunatakiwa kutafuta kwanza ufalme wake na haki yote, na hayo yote tutazidishiwa. Amesema na haki yote, hajasema haki kidogo. Ufalme wake kwanza na haki yote, tumjue yeye. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake katika ile Luka sura ya 10 na mstari wa 20 ya kwamba msifurahi na kushangilia kwa sababu mnapoweka mikono juu ya wagonjwa wanapona, mna uwezo wa kuondoa pepo ndani mwa watu, lakini furahini na kushangilia kwa sababu gani? Kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ina maana kumbe mtu anaweza akawa na nguvu za kuondoa pepo, lakini asiwe na uwezo wa kumwona Bwana wakati huo ukifika. Furaha ya kweli ni upi? Ni ufalme wa Mungu kujengeka ndani ya mtu, na hatimaye wakati huo Bwana atakapokuja awe na uwezo wa kumwona yeye. Itakufaidia nini ukawa na nguvu hizo ambazo unazihitaji, tena kumbe ni nguvu za kipepo, lakini baadaye ukaikosa mbingu? Furaha ya kweli ya mwamini yoyote ndani ya kanisa na mtu yoyote ambaye anahitaji kuokoka ni furaha ya kuwa na ufalme wa Mungu ndani yake, lakini pia jina lake kuweza kuandikwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yafaa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na ndipo baraka zitafuata. Petro akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Ndiposa Mungu anamwambia, Yesu Kristo anamwambia ya kwamba mtapata mara mia duniani pamoja na kurithi uzima wa milele. Mungu hawezi akakupa sehemu moja tu alafu baadaye akakukosesha sehemu nyingine. Mungu anatamani uweze kuwa na baraka, uweze kuwa na utajiri. Utajiri ni wa Mungu na Mungu anataka tuwe matajiri, lakini shida ni kwamba tunashindwa kukaa katika kanuni ya Mungu. Njia ya Mungu siku zote ni nyembamba. Na ndio maana Zaburi anazungumza anasema usiumie pale mtu anapokuwa tajiri, maana atakapokufa hataenda navyo hivyo vitu vyote. Kwa hivyo yafaa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na ndipo baraka zitafuata. Kwa hiyo ukishaona unahubiriwa tu kubarikiwa, wala hufundishwi jinsi ya kumtii Mungu na neno lake ili uyatende mapenzi yake, jua kabisa mahali hapo Mungu wa kweli hayupo. Labda nirudie tena kusema ya kwamba ukishaona unahubiriwa kubarikiwa, wala hufundishwi jinsi ya kumtii Mungu, hufundishwi kuacha dhambi, na hata kama unakemewa acha dhambi, lakini hauambiwi ya kwamba acha kuvaa siketi fupi unazozivaa, acha kuvaa suruali. Hakuambii mtu huyo anataka kupata idadi ya watu wengi, hakuambii dhambi ni nini, hakemei dhambi inayoonekana, anakuambia hatu acha dhambi uwe mtakatifu. Shetani naye anaweza kusema hivyo, lakini mpende yule mtu anayekwambia uwe mtakatifu na anakufundisha njia za kuwa mtakatifu, kwa sababu yako mambo ambayo mtu anaweza akawa anaona ni mema machoni pake, lakini kumbe ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo ikiwa kama unahubiriwa kubarikiwa, barikiwa, barikiwa katika jina la Yesu, leo utakula nyama, leo utaokota fedha. Labda nipende tu kukupa ushuhuda wa dada mmoja katika kanisa fulani la ajabu sana. Siku hiyo mchungaji akafanya maombi ya kwamba watu watapata fedha kimiujiza, na dada huyo baada ya ibada kuisha akatoka akaenda katika kibanda fulani cha M-Pesa. Alipofika katika kibanda cha M-Pesa akamwambia yule mwenye M-Pesa, ninaomba 20,000. Yule mwenye M-Pesa akampa 20,000. Dada yule akatoka akaondoka kurudi nyumbani, na yule mwenye M-Pesa hakumdai chochote. Dada huyo ilipofika Jumapili akaenda kutoa ushuhuda madhabahuni ya kwamba namshukuru Mungu, mchungaji alitufanyia maombi kwamba tutapata fedha. Mimi nikachukua uamuzi wa kwenda M-Pesa, nikafika nikamwambia yule mwenye M-Pesa nipe 20,000, akanipa. Nikamshangaa kwamba hakuniuliza chochote, akanipa tu, nikaondoka mpaka nikaishia, nikaenda nyumbani. Ninamshukuru sana. Dada huyo anatoa ushuhuda ya kwamba anamshukuru ni Mungu amemtendea. Hebu jiulize, ni kweli hicho ambacho alikuwa anakisema? Ni uchawi, ni kinimacho hicho, ya kwamba uende tu kwamba mtu akupe fedha from nowhere, haujafanya kazi. Mungu unapomwomba Mungu akupe fedha, Mungu atakupa kazi ya kufanya. Mungu atafungua malango ya kupata kazi ya mikono utatenda, lakini ikitokea kama ikatokea mtu akakupa fedha, lakini si katika mazingira kama haya ambayo dada huyu anazungumza. Kwa hiyo utagundua ya kwamba watu wanataka kupata vitu kimiujiza, ya kwamba niombe fedha zianguke hapa ziweze kutokea, lakini hamna kanuni ya kimungu yoyote hiyo. Fedha yoyote inayopatikana kimiujiza hiyo sio ya Bwana. Kwa hiyo ikiwa kama hufundishwi, unahubiriwa kubarikiwa, hufundishwi kumtii Mungu, hufundishwi kuacha dhambi, hufundishwi kuishi maisha matakatifu na kulitii na kulishika neno la Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu, jua kabisa mahali hapo ulipo umepotea. Mahali ambapo anapatikana Mungu wa kweli ni mahali ambapo watu wanafundishwa kwanza kumtii Mungu. Na labda nikutazamishe kwa mfano, ili sadaka yako ipate kibali katika madhabahu ya Mungu inatakiwa kwanza, maandiko yanasema ukiwa na sadaka unapeleka madhabahuni pa Bwana, lakini ikiwa kama haupatani na ndugu yako, iache kwanza sadaka yako madhabahuni, uende ukapatane na ndugu yako ili uje utoe sadaka yako na Mungu aibariki. Na ndio maana Mungu anaangalia moyo, haangalii wingi wa sadaka uliyoitoa, haangalii milioni uliyoitoa, kwa sababu kanuni ya kutoa sadaka katika Agano Jipya ni upendo. Mtu kutoa kwa kupenda. Mungu haangalii wingi ya kwamba toa 100,000. Hapana, toa 1,000,000. Nikiwa na 100,000 lakini nikatoa 50,000 kwa manunguniko ndani yangu, sadaka hiyo haina kitu mbele za Bwana. Lakini nikiwa na 1,000,000 nikatoa shilingi 1,000 kwa kupenda na kwa kumpenda Mungu kabisa, sadaka yangu itakuwa na kibali mbele za Bwana. Ni nani leo anayesimama, mchungaji gani anayesimama katika madhabahu na kukuambia ya kwamba ikiwa kama haupatani na ndugu yako usilete sadaka? Maana maandiko yanasema ya kwamba sadaka ya wasio haki ni chukizo mbele za Mungu aliye hai. Soma maandiko katika Agano la Kale, Mungu alikuwa achukui sadaka kwa watu wa mataifa, ya kwamba tuchukue sadaka kwa watu wa mataifa tulete katika nyumba ya Bwana iweze kufanya kazi. Ni chukizo mbele ya Bwana. Mungu anapenda sana, na ndio maana unasikia katika Zaburi ya 51 anazungumza, anasema dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, Bwana hata udharau. Mungu anaangalia moyo, anataka ufanye jambo kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusukumwa. Ni nani anayesimama mbele zako na kukwambia kwamba ikiwa wewe ni mwenye dhambi, jua ya kwamba hata ukileta sadaka hii mbele za Mungu haitakuwa na maana? Lakini tunaona tu matokeo yake ni wachungaji, watumishi wa Mungu kuja na maneno ya ushawishi, ya vitisho, ya kulazimisha watu watoe.
Na isitoshe watoe kujimaliza eti wakihisi ya kwamba ndipo watabarikiwa. Hapana, si kweli. Ikiwa kama haujafanikiwa kutengeneza na jirani yako, ikiwa kama una neno na ndugu yako, kwa maana mkiwasamehe ninyi na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Ikiwa kama dhambi iko ndani mwako na unadhani Mungu atakusikia maombi yako kwa sadaka unazozitoa, unadhani ya kwamba utaenda mbinguni kwa wingi wa sadaka utazozitoa. Makanisa mengi makubwa yamekumbatia matajiri, hawakemewi dhambi. Na wachungaji wanaogopa kusema dhambi, wanaficha ficha tu mambo, wanatunga sentensi nzuri nzuri za kuwasifia ya kwamba ukimsema tajiri fulani atahama kanisa, anaona kwamba kikapu kitapungua. Mnaole ninyi, kwa sababu hamuambii watu iliyo kweli. Na wanaole wale wanaozani ya kwamba Mungu hujibu maombi yao au watakwenda mbinguni kwa wingi wa sadaka wanazozitoa. Dawa ya dhambi sio sadaka, dawa ya dhambi ni toba. Tubu na Bwana ataipokea sadaka yako. Tubu, geuka, acha dhambi, mtolee Mungu kwa moyo wa kupenda na Bwana ataipokea. Asikulazimishe mtu ya kwamba fanya hivi, anakuja na vifungu vingi vya maneno. Dhambi ishinde kwanza, ufanye kwa kupenda na Bwana atasikia kila ambacho anataka wewe unataka Mungu aweze kutenda. Kanuni ya kubarikiwa ni kumtii Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, kwa roho yako yote. Bwana anaangalia upendo, Bwana anaangalia relationship yake na yeye kwanza. Haangalii sadaka, hatangulizi sadaka. Nataka rehema wala si sadaka. Yesu anawaambia wale Mafarisayo, nataka rehema wala si sadaka. Mungu anataka tuwe na mahusiano mazuri kwanza na yeye, na ndipo tuweze kumtolea ibada yenye kupendeza pamoja na utakatifu pamoja na kicho. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuhubiria kubarikiwa hakuambii kutii, hakufundishi acha dhambi, anakuambia tu toa utabarikiwa. Utabarikiwa lini? Mbona umeambiwa hivyo mara nyingi, lakini hatuoni ukibarikiwa kama yeye anavyobarikiwa. Unamtolea yeye tu, anakula yeye tu, anajenga mahoteli, ana mpango wa kununua helikopta sasa, ana mpango si wa kufanya mambo mengi, lakini wewe leo hii kutoa kwako kumekuwa kwingi, bado haujapokea hata moja. Bwana turehemu na Bwana tusaidie sana. Injili inatakiwa ichome mioyo ya watu na kuwafanya watu watubu. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17. Injili inatakiwa ichome mioyo ya watu na kuwafanya watubu. 4:17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Anasema tubuni. Yesu hakuanza kuhubiri na kusema toa utabarikiwa. Hakuanza kusema pokeeni majumba. Hakuanza kuhubiri injili ya mafanikio. Yesu alihubiri injili ya toba. Maandiko yanasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hicho ndicho alichokuwa anasema, na hicho ndicho tunachokiona hata wakati wa Pentekoste kina Petro amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko alisema alisimama kwa ujasiri akanena ya kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Yesu anataka tuishinde dhambi kwanza. Hayo mambo mengine yapo tu na Bwana atatupa. Bwana atatupa, Bwana atatupa, lakini anataka tumfananie yeye kwanza. Tutubu. Na kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Kutubu sio kuungama. Kutubu sio kusema Bwana nisamehe alafu bado narudilia uzinzi wako. Kusema Bwana nimeacha alafu Bwana anakusamehe ukishaacha dhambi zako. Ndipo kanuni ya kusamehewa kwa Bwana inapotimia. Maandiko yanasema katika Mithali 28:13 ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atasamehewa. Anasamehewa mtu gani? Si aliyeungama, isipokuwa aliyeacha dhambi. Haleluya! Lazima uache ili Mungu akusamehe. Lazima uache. Kutubu ni kugeuka. Ulikuwa unaenda mashariki, sasa unaelekea magharibi. Ulikuwa na njia ambazo Bwana hapendezwi nazo, unaziacha. Huko ndiko kutubu. Na kumbuka, Bwana hakusamehi kwa sababu uliomba msamaha, anakusamehe kwa sababu uliacha maovu yako. Sema amina. Kwa hiyo injili inatakiwa ichome mioyo ya watu na kuwafanya watubu. Yesu anaanza kutangaza, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, tubuni, ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo injili ya ufalme wa Mungu. Sasa hapa tunapata injili tofauti, injili ya ufalme wa Mungu na injili ya mafanikio, injili ya kubarikiwa. Ikiwa kama mchungaji wako akuhubiri injili ya ufalme wa Mungu ambayo ni kuacha dhambi, ni Yesu kurudi, yani Anakupoteza. Lazima uelewe ya kwamba Yesu alihubiri injili ya namna gani. Neno la Mungu linanena katika Ibrania 4:12 ya kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linaposimama lazima lichome moyo, lina uwezo wa kugawanya viungo na nafsi na mafuta na mwili na roho, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema katika Ibrania ile sura ya 12 na mstari wa 29 kwamba maana Mungu wetu ni moto ulao. Na tunasema kwamba neno la Mungu ni kama moto. Tunapohubiri, tunapofundisha, neno la Mungu linachoma moyo wa mtu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawatuma wale 70, alisema mavuno ni mengi bali watendakazi ni wachache. Katika Luka ile sura ya 10 na mstari wa 2 akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa leo hii tunaona ya kwamba watendakazi ni wengi. Sasa lazima tuelewe ya kwamba ni dhahiri kuwa wapo wengi ambao hawajapelekwa na Bwana wa mavuno. Mavuno ni mengi hata sasa, lakini watendakazi ni wachache. Lakini matokeo yake tunaona ya kwamba kwa sasa tunaona watendakazi ni wengi. Kila mtu ni mwinjilisti, kila mtu ni mhubiri, kila mtu ni mwanabii, kila mtu ni mtume. Je, ni kweli kwamba wote hawa wametumwa na Bwana? Lakini maandiko yanasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba wako watendakazi ambao hawajatumwa na Bwana wa mavuno. Walio wa Bwana ni wachache. Wanaohubiri injili ya kweli, injili ambayo Yesu Kristo alihubiri ni wachache. Wengi walioingia ni wale ambao wamejiingiza kwa siri. Kitabu cha Matendo ile sura ya 20 na mstari wa 25, maandiko yanasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliwahubiria ufalme wa Mungu. Nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Mstari wa 29 tusome hapo hadi 31. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Hapa tunaona Paulo anasema injili aliyowahubiria ni injili ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 25 anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu. Paulo alihubiri nini? Hakuhubiri injili ya mafanikio wala kubarikiwa. Alihubiri injili ya mfalme wa Mungu ambayo Yesu pia alihubiri na akaagiza ihubiriwe. Na katika mstari wa 29 Paulo anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. 30. Tena katika ninyi wenyewe, yani wale aliowaacha, wale ambao walikuwa wamempokea Yesu Kristo, wale ambao Paulo alikuwa anafanya kazi nao, anasema watainuka watu wakisema mapotovu, watakengeuka na kuiacha imani, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Ukitaka kuamini hili, angalia Matendo 6:5. Utaona ya kwamba wako watu ambao walichaguliwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, kina Stefano, kina Nikolao. Na tunamuona Nikolao baadaye anakuja kugeuka, ndipo analeta mafundisho haya tunayoyaona. Yesu analionya kanisa, analiambia Efeso na kanisa lingine ya kwamba hauyashiki mafundisho ya Wanikolai. Na maana mafundisho ya Wanikolai yalikuwa ni mafundisho ambayo yaliletwa na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambaye hapo kwanza alikuwa ameishika imani, lakini baadaye akageuka akaanza kuhubiri injili nyingine ya kwamba Bwana haangalii mwili, Bwana anaangalia roho, ya kwamba unapookoka mwili ndio unaofanya dhambi, lakini roho yako iko salama kwa sababu umekwisha muamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ndio maana Paulo anasema, andiko anasema tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Paulo alikuwa akionya kumbe kwa machozi. Sasa mtumishi wako anakuonya au anakubembeleza au anakuhubiria injili gani? Lakini Paulo, kitu ambacho tunafunuliwa kikubwa ya kwamba alihubiri injili ya ufalme wa Mungu ambao hata Yesu mwenyewe alihubiri na akaagiza ihubiriwe pia. Luka sura ya 4 na mstari wa 42 hadi 43, neno la Bwana linazungumza, linasema katika Luka sura ya 4 mstari wa 42 hadi 43, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo na alitumwa. Yesu Kristo anaeleza ya kwamba alitumwa kwa injili gani? Maandiko yanasema alitumwa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hakutumwa kuhubiri injili nyingine tofauti na habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kumbe alitumwa kuhubiri nini? Kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Na Paulo tunaona ya kwamba na yeye analiambia kanisa lile ya kwamba alihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na sisi pia hiyo ndiyo tumeagizwa tuhubiri injili hiyo. Luka sura ya 9 na mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Aliwatuma watangaze nini? Ufalme wa Mungu, ya kwamba tubuni mkabatizwe ili mpate ondoleo la dhambi, ya kwamba acheni dhambi zenu, ishini maisha matakatifu, kwa maana Yesu Kristo yuko karibu kurudi. Haleluya. Luka sura ya 10 na mstari wa 11. Bado tunaendelea kuona ni injili gani ambayo tunatakiwa kuhubiri. Je, ni injili ya mafanikio, injili ya baraka kama tunayosikia? Luka 10:11, maandiko yanasema, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu, lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Lazima tuambie watu kwa habari ya ufalme wa Mungu, watu kuacha dhambi, watu ya kwamba Yesu yu malangoni kurudi, ya kwamba kila mmoja asipoishi maisha ya kumfanania yeye, hata kama akiwa na magari, hata kama akiwa na majumba, hata kama akiwa tajiri namba moja wa dunia, lakini ikiwa kama anaishi katika dhambi na Yesu Kristo hayuko ndani yake, bado hana sehemu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja, njia ambayo itakusaidia kujua kama kuna udanganyifu ni aina ya injili unayohubiriwa. Angalia aina ya injili unayohubiriwa, ni injili ya ufalme wa Mungu au ni injili ya mafanikio? Ni injili ya utakatifu au ni injili ya baraka? Ni injili ya ukombozi wa ardhi au ni injili ya kwamba ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya? Mtu anapokuwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, hakuna cha nyota kuibiwa, hakuna cha kukomboa ardhi kulaniwa. Hatuoni mitume wakihubiri hivyo, hatuoni Yesu akihubiri hivyo. Mtu akimwamini Yesu kweli kweli, laana, mikosi, baraa, roho za urithi, sijui dhambi ya asili inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Umeitishwa makongamano mangapi kuambiwa kwamba tunakomboa nafsi yako, tunakomboa nyayo, sijui zimekuwaje? Amini ya kwamba Yesu alikuja kukukomboa katika laana ya Torati, na hata sasa uko huru. Unasumbuka na hayo yanakufuata kwa sababu gani? Kwa sababu bado dhambi iko ndani yako, bado haujaamua kumfanania Kristo. Ndio maana hata hayo yanakufuata, ndio maana hata ndoto zako zimekuwa ndoto za ajabu, ndio maana hauna amani, unaota. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado haujaamua 100% kumwishia Yesu Kristo. Atakaye ilinda nafsi yake ataiangamiza, lakini atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Mungu ataiona. Amini, kaa katika Mungu na Yesu Kristo atakusaidia. Haleluya. Yesu alitumia miaka 3.5 kuhubiri ufalme wa Mungu, miaka 3.5. Lakini pia baada ya kufufuka, kabla ya kupaa kwa siku 40, alizungumza na wanafunzi juu ya ufalme wa Mungu. Hebu tuone katika Matendo 1:2-3. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Yesu kumbe baada hata ya kufufuka miaka 3.5 alikuwa akihubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu, na hata baada ya kufufuka siku 40 alikaa na wanafunzi wake akizungumza, akiwaelekeza mambo ya uhusuyo ufalme wa Mungu. Alizungumza nao, hakuambia kwamba kina Petro, hivi mnajua nitakapoondoka mtakuwa na magari mazuri, mtakuwa na majumba mazuri. Alizungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu miaka 3.5, na siku 40 baada ya kufufuka aliendelea kuhubiri kile kile.
Injili ya ufalme inatusaidia kuweka tumaini letu katika mambo ya mbinguni na siyo ya ulimwengu huu. Injili ya ufalme inatupa kumtumainia Mungu, inatupa kumtumainia Yesu Kristo, na wala sio mchungaji, na wala sio nabii, na wala sio mtume. Hapana, injili ya ufalme inamjenga mtu kuweza kumwona Mungu, kumtegemea Mungu, na inamsogeza mtu amwone Mungu ya kwamba yeye ni wa namna gani, ajione ya kwamba yeye ni wa hatia, aone dhambi zake ziko nje, aguswe kinywa chake na moyo wake, atubu dhambi zake, akae katika maisha ya utakatifu. Injili ya ufalme inatusaidia kuweka tumaini letu katika mambo ya mbinguni na siyo ya ulimwengu. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 1, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Sasa injili unayohubiriwa inakupa kuyafikiri mambo gani? Je, yaliyo katika nchi? Haujui ya kwamba mambo ya dunia yanapita na mali zote zinapita? Angalia, laiti kama kifo kingelikuwa kinaogopa utajiri, naamini matajiri wangelikuwa hai hata sasa. Laiti kama kifo kingekuwa kinaogopa wenye fedha, naamini wenye majumba, wenye fedha, wenye elimu wangekuwepo. Lakini tunasikia vifo vya ajabu, watu walikuwa na mamlaka duniani, nchi kwa ujumla, lakini hata sasa historia zao hazipo. Kuna mahali tunakwenda, ikiwa kama hautakuwa na Yesu, fedha zako hazitakusaidia. Soma kwa habari ya Luka 16, tajiri na Lazaro. Je, tajiri mali alizokuwa nazo zilimsaidia? Lazaro aliteseka muda mrefu hapa duniani, lakini tunaona hatima ya Lazaro ilikuwa ni kwenda kifuani pa Ibrahim akila raha. Wapendwa katika Bwana, ninawahubiria injili ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hebu mgeukieni Bwana. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Baraka za Bwana zipo ikiwa kama utakaa na kufikiria yaliyo juu ambako Mungu aliko. Usiyafikirie yaliyo katika nchi. Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Viko vinavyoonekana ambavyo ni hivi vinavyompa mwanadamu kiburi na kuona ya kwamba yeye ni Mungu mtu, mpaka hata anapokuwa na cheo anakitumia vibaya kwa kuona ya kwamba yeye yupo. Ikiwa Bwana amekupa neema ya kukaa katika nafasi, lazima uelewe ya kwamba Mungu ndiye amekuweka hapo, na utatakwa katika yote na haki yote ambayo ulitenda. Tawala kwa haki, wewe mtawala ambaye Bwana amekupa neema hiyo, na ukae ukijua ya kwamba Bwana amekuweka. Usiviangalie vinavyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali viangalie visivyoonekana, ambavyo ndivyo ambavyo tunavisema kwa habari ya kukaa na Yesu, kwa habari ya kumkubali Yesu, kwa habari ya kuishi maisha matakatifu, kwa habari ya kukaa vizuri na Mungu. Haleluya! Tumaini lako ni nini? Injili inayohubiriwa inakupa kuyatumainia wapi? Hivyo angalia injili inayohubiriwa inakupa kuyatafuta au kuyapenda ya wapi? Je, ni ya ulimwengu au ya mbinguni? Injili ambayo inahubiriwa mahali hapo, ambayo unakwenda kila siku kila siku mahali hapo, inakupa kuyapenda au kuyatafuta ya wapi? Ni ya ulimwengu au ya mbinguni? Najua jibu nalo hata sasa, ya kwamba injili hiyo inayohubiriwa inakupa kuyapenda ya wapi? Ikiwa kama inakupa kuyapenda ya ulimwengu, basi lazima ujue ya kwamba hiyo sio injili ya Mungu, na mahali hapo sipo Mungu anapohitaji uweze kukaa. Mahali hapo haihubiriwi kweli ya neno la Mungu. Kama ukihubiriwa na ukapokea moyo wa kuyapenda ya ulimwengu, jua wazi hiyo ni injili ya udanganyifu. Maandiko yananena katika waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 na mstari wa 15 hadi 17, maandiko yanazungumza, yanasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Injili unayohubiriwa inakupa kuyapenda ya wapi? Ikiwa kama inakupa kuyapenda na kuyatafuta ya dunia, jua wazi ya kwamba mahali hapo ni injili ya udanganyifu, na yeye anayekupa hiyo injili amelaniwa. Inakupa kuyapenda yapi?
Maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo dunia. Kumbe kuna kuipenda dunia na mambo yake. Na tena hapa anaainisha, anasema maana kile kilichomo duniani, duniani yako mambo matatu tu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kiburi cha mali, kiburi cha fedha, kiburi cha afya ulio nayo. Hivyo ndivyo vinavyoshikamana na dunia. Tamaa ya macho, unachokiona unakitamani. Tamaa ya mwili, sensual gratification, mwili unahitaji, uzinzi, kiu, unaona ya kwamba ni fahari kuzini na kila dada unayemuona, kuzini na kila kaka unayemuona. Usiipende dunia. Na ikiwa kama mahali unapoabudu, madhabahu ambayo umejiungamanisha nayo inakuhubiria injili ambayo moyo wako unakupa kuyapenda ya ulimwengu, kuyapenda dunia, hapo inapatikana injili ya udanganyifu. Yesu Kristo alihubiri injili ya ufalme, nami nasema ya kwamba hata sasa linatangaza toba, tubu. Wako wengi ambao wako makanisani wanasema wameokoka, wamemwamini Yesu, lakini maisha yao yako gizani, mienendo yao, mavazi yao, mionekano yao. Wachungaji, wamama wachungaji, wazee wa kanisa wapo, na hapo utasikia wanaimba kwaya na wao wanaimba nyimbo za kuabudu, wanamsifu. Mnamsifu Mungu gani? Mungu aliyekufa na Mungu shetani. Acheni, geukeni. Nazungumza na waimbaji, imbeni nyimbo za watu kufunguliwa, watu kuokoka, watu kuacha dhambi. Leo hii mmepotoka, mnaimba nyimbo za kutoa burudani tu, ni watu wanakata viuno, watu wanayapenda ya dunia. Mnaole ninyi ikiwa kama hamtakaa katika kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ikiwa kama hutaisikia injili hii ambayo ninaihubiri mahali hapa, usije kadhani ya kwamba atatokea mtu kuzimu au mbinguni ashuke ahubiri. Maandiko yanasema tajiri yule akaambiwa, akataka neno kwa Ibrahim, akasema, Baba Ibrahim, ninaomba basi atoke mtu kuzimu akawaambie watu wa nyumbani mwangu waache dhambi. Lakini maandiko yanasema Ibrahim akasema, wako Musa na manabii, kama wasipowasikia hao, hata kama akitoka mtu huku hataweza kusikia. Sikiliza nikwambie, wako watu ambao Mungu ako nao hata sasa, lakini wewe umeangalia vyeo, umeangalia wingi wa watu ambao mtumishi anao, unasema huyo ndiyo mtumishi wa kweli. Inasema ya kwamba lolote lililotukuka mbele za wanadamu, hilo ni chukizo kwa Mungu. Mungu ana watu wasiojulikana ambao wana uwezo wa kuamuru vitu vikawa, lakini hawafahamu. Matokeo yako umejitengenezea walimu, makundi makundi, unaangalia kwamba mtumishi huyu ana watu 1000, kwa hiyo anatumika na Mungu. Mtumishi huyu anavaa suti. Bwana asema kama usipotubu na kurejea, kumbuka ni wapi ulipoanguka, utatubu. Wachungaji, maaskofu, imebaki migogoro, imebaki shida tu ndani ya kanisa. Kanisa la Bwana ni takatifu, kanisa la Bwana halina vita. Vyeo vitapeleka wengi kuzimu. Kaeni katika hali ya kunyenyekea na kumngoja Bwana. Bwana awabariki sana sana. Amani ya Kristo iwe nanyi.